Sasa yataka moyo kusema unampiga mumeo na yataka roho kusema mkeo anakupiga.
Mtazamaji, hapa Nyeri kumekuwa na matukio ya kushangaza kwa wengine, japo kwa wenyewe wanayaona ni kawaida.
Sasa Doreen Majala alikuwa mitaani kung'amua ukweli wa mambo.
Naam. Hapa ni Nyeri, kaunti nambari 19. Kaunti hii inajulikana kwa mambo mengi ikiwemo viongozi mashuhuri, wanariadha tajika, kahawa na kadhalika. Lakini kilichogonga vichwa vya habari ni visa vya ulevi, wanawake kuwapiga waume zao. Tupate maoni ya wenyeji.
Tatizo liko hao wanaume wenye hawana vibarua, wakienda vibarua wanapewa pesa kidogo kaa 100 ama 200. Siku hizi kuna pombe hata ya 50, 20, so akikuja kwako na hana pesa, si unamchapa?
Sasa wanapigwa kwa sababu na wao wamejipiga, manake hata wakikunywa pombe hawaendi nyumbani, wanalala tu kwa mitaro.
Bibi yangu mimi nichapa. Ni mkubwa na mimi mdogo.
Kwa nini wewe ulewa?
Eh, mimi ni mlevi.
Wanatuchapa juu sasa Nyeri tumeletewa pombe ingine kali sana, si pombe ile yenye tulikuwa tunakunywa mapema. Hii pombe tunaletewa ni uchawi, wanatuletea ingine kali, ukikunywa hata unajisahau. Ukienda pale kwa kitanda anakunywa mpaka chakula.
Akikuja bila chakula ni lazima achapwe na bibi juu amekuja kukuletea ulevi.
Sasa kama nimekunywa hivi, afadhali nifanye homa.
Venye alinipiga huku na mimi nikamkata hapa, lakini hakukufa.
Wanawake wao take ako ka nini kanaitangwa aje infidelity complex, wanakalia wanaume sana sana.
Si kila mtu hupigwa, kuna ule mtu hupigwa, unajua kuna wale watu kunywa pombe responsibly na kuna ule mtu yani yeye ukunywa tu akunywa, unaona huyu mtu sasa ukunywa akunywe, si ndio atapigwa juu utaenda kutoa vita ukiitisha chakula na ukuacha. Sasa utakosaje kupigwa?
Mambo ya pombe by the way imeleta shida sana, lakini mi ningependa kuambia mayouth kwanza sana hii rika zetu waache pombe juu unajua hata ndio mtu achapwe ni bibi yake lazima kwanza awe mle, huwezi chapo hivi hivi eh?
Wazungumziwe, waelewe so that at least they can feed their families. At least yaani wawe responsible.